Hiyo MC. Piga picha na yeye. Look at me.
Very good. Ni mzito. Pole, pole, pole. Very nice. Nafikiri kuna some capital.
Mi ni mzazi ya hawa twins, Costa Kaptuya na Abigail Chesang. Nimefurahi siku ya leo sana kwa vile walikuwa na bidii sana tangu waingie PP1, waingie grade 1 mpaka wafike grade 9, walikuwa na bidii kwa kazi yao. Hawa wasichana, Abigail na Costa, vitu mingi wanafanya, vitu mingi karibu ikuwe sawa. Hata kwa darasa, ile alama wanapata kwa masomo yeyote ni karibu sawa. Tangu hiyo grade 1 to 9, mwingine anaenda term ingine number 1, mwingine anaenda number 2. Sasa wanabadilishana hivyo hivyo hivyo. Nawashukuru sana walimu ya Kasisit Junior School because walishikilia hawa na pamoja na watoto wengine. Nilikuwa na motivate hawa kwa nyumbani, nikinunulia zawadi nanunulia ile iko sawa, ndio wapate, watie moyo ya kufanya bidii kwa kazi yao. Nawa encourage hawa sana. Na ile kitu imenisaidia kwa haya yote, nawekelea Mungu mbele kwa maombi kila siku, kila asubuhi nawaombea hawa. Hata wakati walifanya hiyo mtihani yao mwaka uliopita, tulikaa chini kama familia, tukaombea hawa. Wakati walikuwa wanafanya selections, tukaongea na mama, nikaambia mama, wache tuombee hawa watoto wapate shule moja, ndio tukienda Itakuwa rahisi kwao. Hata kazi yetu itakuwa rahisi kama wazazi. Na tulikuwa naombea sana hii shule ya Osen Girls National School. Hii shule ya Osen Girls National School ni shule nzuri sana kwa eneo letu la Baringo North. The teachers, walimu, wafanyakazi na community. Kulikuwa na changamoto kwa sababu tunanunua kila kitu double double. So tulifanya tu bidii, tangu mwaka uliopita tulifanya budget polepole tukitarajia watoto wataingia grade 10 mwaka huu. So tulikuwa tumejipanga kama familia, na hiyo vitu tulienda kufanya kununua zile inahitajika, hiyo mbili mbili, kwa sababu ni watoto twins.
We have received the first cohort of CBC curriculum, and we are here with the grade 10. They are wonderful girls, bright girls, and they look so empowered. And so I want to take this opportunity to thank God for them. Being a national school, we have girls from all over Kenya, the Republic of Kenya, and we have a number from Baringo County. We are in Baringo North, Baringo 1 School, and we are proud of our girls who are very disciplined, very humbled. And we have seen this even with the reception they have given to the grade 10, even having shared with them, and they were excited about it. The school offers the three pathways: STEM, social sciences, and arts and sports. But majority of the students who have come here have taken the STEM pathway. And I'm glad to inform you that the school, our school, our girls are very good at sciences and maths. And we are so impressed even at what they posted in the just released KCSE results of 2025, where they had a mean of 8.1 in maths, and that is a strength. And they are also very strong, they have a very positive attitude in sciences. And so I know that the grade 10 who are here and are taking the STEM pathway are in the right place. And I want to also take this opportunity to very heartily welcome our JSS girls to the next transition to senior school. And I want to tell them that they are in the right school with the right teachers who have been retooled. And I take this opportunity to appreciate our government even for retooling the teachers. We are very ready to start off with our pathways and enhance the competency based skills in our students. So welcome to Osen Girls, and you are in the right place with very focused girls, God-fearing, and teachers who are very committed. The school is STEM oriented. So far we have received, of STEM we have 69%, social sciences we have 27%, and arts and sports we have 4%. That can clearly give you that this is a STEM oriented school.
Pia niko na twin sister wangu hapa. Nimeitwa shule moja na
I'm so glad I am come with my sister at Osen National School. Then nimeitwa, nimefurahia sana Osen. Tumechoose pathway STEM. I want to be a doctor in my future career.
Sasa nimefurahia sana kuitwa katika Osen National School. Pia nataka kwa walimu wa Kasisi Junior School. Na pia nataka nishukuru wazazi wangu kwa kunisupport. Sasa tuliposikia ni shule moja, sasa tulifurahi sana kwa kuwa tulisherehekea kwa kuwa ni shule moja, na pia points ilikuwa the same. Pia tukiandikanga composition kwa shule, teacher huwa mwalimu anasahihisha, anasema, "Kwani mli nini, mlikopiana ama nini?" Juu ilikuwa the same.
Ale inde atiaktatenyu ak awendi kapkit yoto